Pekee pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani. Mwamba ni pekee pana shida, dhambi wa upotovu. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli itadumu, ijapo kawia itashinda. Mwamba ni pekee pana raha, yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Basi karibu mtumishi wa Mungu.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nipende kuwasalimu kwa moto wetu wa kambi ya Kanazi, kambi 2025.
Tumeitwa
Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
na kurudisha misingi ya zamani.
Sijasikia sauti inakuwa ndogo. Nyakanazi kambi 2025. Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha msingi ya zamani.
Basi Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Lakini nipende kuwaalika sasa wote ambayo mnasikia sauti hii, nipende kuwaalika tukaribiane kwa pamoja kwa ajili ya kuendelea na majifunzo ya neno la Mungu. Hatubagui dini. Mtu yoyote anaruhusiwa kuja katika mikutano yetu na kusikiliza, lakini sio kusikiliza tu, tunatoa uhuru wa dhamiri kwa ajili ya kuuliza swali na kwa ajili ya kusema jambo lolote ambalo anahitaji tuweze kujifunza kwa pamoja, maana hayo ndiyo maagizo tuliyopewa katika makambi. Kabla ya kuanza, nitasoma kitabu kimoja hapa na baada ya hapo tutaendelea, tutajifunza kwa taratibu kadri Mungu atakavyotuongoza ili tuweze kufikia ujuzi wa ile kweli. Maana Mungu kile kitu anachokihitaji kwa wanadamu, anahitaji wanadamu wote wafikie ujuzi wa kuijua kweli. Hayo ndiyo makusudi ya Mungu. Ndio maana ametuweka katika shule yake ili tuendelee kujifunza. Kabla sijasoma kitabu, msomaji utanisomea katika kitabu cha, ngoja nifike nikupatie fungu ili tuweze kwenda kwa pamoja. Katika kitabu cha Timoteo, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timoteo 2 kuanzia mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Timoteo 2 na ule mstari wa 3. Kabla sijapiga hatua, Nataka nionyeshe makusudi ya Mungu kuwaita watu wake katika mikutano hii. Unajua wengi wanapuuza mikutano ya makambi, lakini wanashindwa kufahamu kuwa mikutano ya makambi ndiyo sehemu ambayo Mungu amechagua watu wake waweze kupata ujuzi wa neno la Mungu, lakini pia ujuzi wa masuala mazima kuhusu habari ya ibada kwa Mungu. Soma andiko sasa.
Neno lenye pumzi ya Bwana lasema, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Inasemaje? Aha. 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 Asante. Kwa hiyo hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Anataka watu wote waweze kuokolewa na kupata kuijua iliyo kweli. Kwani ni jambo baya hilo?
Hapana.
Hilo si ni jambo zuri?
Ndio.
Sasa utawezaje kuokolewa na kupata kujua iliyo kweli wakati hutaki kujifunza? Si unaona utapotea?
Ndio.
Utapotea tu kwa sababu umekataa kujifunza kweli. Hebu nisomee Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili, nikiwa naendelea kuweka msingi na kuwasihi watu. Timotheo wa pili 4, utanisomea mstari wa 3 mpaka mstari wa 4.
Timotheo wa pili ile mstari wa 3 hadi wa 4 anasema, maana
Anasemaje? Aha.
utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Sawa. Aha. Alafu endelea tu. Ehe. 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 Asante. Kwa hiyo tunaambiwa kuna wakati ambao utakuja ambao watu watakataa kufuata ile kweli na kugeukia hadithi za uongo. Lakini tumeona Mungu wetu tunayemwabudu anatamani watu wote wapate kuokolewa. Kwa sababu gani? Ili waijue ile kweli. Maana kutokuijua kweli hautaweza kupata wokovu. Some kitabu cha Wathesalonike.
Wathesalonike,
Wathesalonike wa pili 2, utaanzia mstari wa 9.
neno la Bwana lasema, Wathesalonike wa pili 2 mstari,
Ninasemaje? Wa 9.
Bwana asema hivi kwamba yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani
Aha. Endelea tu.
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea, na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Aha. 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 Hebu rudia tena. Aha. Ili subiri sasa. Kwa hiyo kumbe lazima watu wa Mungu wanapohudhuria katika mikutano au wale wanapokuwa jirani na mikutano lazima waweze kusikiliza kweli. Maana wale ambao watapotea tunaambiwa ni wale ambao hawatasikiliza kweli, wale ambao watakataa kweli na kuzigeukia hadithi za uongo, hao ndio wataweza kupotea. Lakini kwa sababu Mungu ni upendo, anaendelea kutoa wito kwa watu wote. Ndio maana unasikia leo hizi spika zinapaza sauti. Tungeweza kukaa peke yetu, si tungesikilizana? Tukiwa humo ndani tunasikilizana vizuri. Lakini hii ni kwa faida yetu sisi, lakini pia ni kwa faida yako wewe unayesikiliza. Kwa hiyo hii mikutano ya makambi inakuwa na faida mbili: faida kwa wale wanaosikiliza, lakini ni faida kwetu sisi. Na hili lazima tulikazie, kwa sababu mikutano ya makambi asilimia kubwa wenyeji wanakuwaga sio wahudhuriaji, na huwa wanapuuza, kwa sababu wanahisi hii mikutano ya makambi ni kama mikutano mingine, kwamba walengwa ni walioko nje. Sasa ngoja nisome nukuu moja hapa ni kuonesha kwamba sisi ndio walengwa, lakini sio sisi tu, bali na wengine. Kwa hiyo tusichukulie mikutano hii kama ni mikutano faida kwa walioko nje, alafu sisi tukawa bize na tukapuuza. Ngoja niangalie nukuu hapa ili nimpe ndugu aweze kusoma tuweze kuona. Sasa utanisomea Ni kitabu kinaitwa Gospel Workers, Shuhuda kwa Watendakazi. Utataja ukurasa hapo. Sasa utaanzia haya hii, utashuka mpaka hapa. Utaanzia hapa, utakuja mpaka hapa. Sasa soma kitabu ni kitabu gani na ni ukurasa gani. Wale wanaoweza kutufuatilia waweze kuandika, na wale ambao wanakuwa na vitabu waweze kuvipitia na kuvisoma, ili nitakapoanza somo tuweze kwenda kwa pamoja, wale wanaosikiliza huko na wale tulioko hapa, akili zetu ziweze kuwa pamoja. Soma sasa.
Kitabu kinaitwa Watendakazi wa Injili, ukurasa wa 252 kwa Kiswahili na ukurasa wa 222 aya ya pili kwa Kiingereza.
Aha. Alafu soma sasa.
Anasema hakuna yeyote anayekuja kwenye mkutano anayepaswa kuridhika kuondoka bila ya kujipatia uzoefu wa kina wa kidini kuliko aliyokuwa nao kabla ya alipokuja.
Anasemaje? Aha. Subiri. Kwa hiyo nabii anasema hivi, hakuna mtu anayepaswa kuja kwenye mikutano hii ya makambi asijichukulie uzoefu wa kidini ambao hakuja nao hapa. Kwa hiyo kile ambacho umekuja nacho kutoka nyumbani, inapaswa unapotoka katika mikutano hii utoke umeongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaingia hiyo vizuri. Sasa rudia afu usome. Anza tu haya hapo nilipokupa afu uteremke.
Anasema hakuna yeyote anayekuja kwenye mkutano anayepaswa kuridhika kuondoka bila ya kujipatia uzoefu wa kina wa kidini kuliko aliokuwa nao kabla ya alipokuja.
Anasemaje? Aha. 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 Kwa hiyo hatupaswi kulizika na uzoefu wetu tuliotoka nao nyumbani, alafu tulizike hivyo. Unajua nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna katabia kamoja ambako watu wengi tunaojiita walimu au wasomi wa Biblia au watu tulio katika imani muda mrefu, ikisoma fungu, soma Yohana 3:16, watu huwa hawafungui. Si anajua inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo hata mhubiri anapoendelea kusema, hata enda pamoja na yeye ili apate kitu kipya katika fungu hilo. Yeye atakachojua ni kwamba fungu hilo litaelezewa tu Mungu alimtoa mwanae basi. Kwa hiyo ufahamu wake anaufungia hapo. Lakini nabii anasema tusirizike. Kwa hiyo kila andiko linaposemwa, hata kama unalijua, fungua, sikiliza, kuna kitu kipya. Hata katika kusoma unaweza ukapata kitu kipya ambacho unaweza ukatoka nacho hapo. Teremka sasa.
Anasema ndugu na dada zetu huja kwenye mkutano wa kambi.
Anasemaje? Ehe. Hebu rudia tena.
Ndugu na dada zetu huja kwenye mkutano wa kambi wakitumaini kupokea baraka za Bwana.
Ehe. Alafu ehe.
Lakini mara nyingi ni kwamba hawajui la kufanya.
Ehe. Kumbe ndugu na dada, yani wa kiume na wa kike, huwa wanakuja kwenye mikutano ya kambi na wanategemea kupata nini? Baraka. Lakini anasema waga hawajui wanachokuja kufanya. Endelea sasa tuambiwe.
Anasema ni kwamba hawajui la kufanya ili kufanya mkutano uwe na manufaa kwao wenyewe au kwa wengine.
Anasemaje? Ehe. Endelea tu. Ehe.
Wengi hawatambui kwamba lengo pekee ambalo walikuja nalo ni kusikia tu mahubiri.
Ehe. Ehe. Endelea tu.
Kwa hiyo hawajitahidi kupata baraka za Mungu.
Ehe.
Hawaoni umuhimu wa kuungama dhambi zao tangu mwanzo kabisa wa mkutano na kujitahidi kupata Roho Mtakatifu kwa dhati na bidii.
Ehe. Asante. Hii ni pointi ambayo wengi huwa tunasahau. Lengo ya mikutano ya kambi, nabii anasema kwamba tunakujaga tukitazamia kupata baraka, wakati huo kuna jambo lingine hatujui la kufanya. Anasema ni jambo gani? Kuungama dhambi zetu tangu mwanzo wa kambi na kuomba kupokea nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Unaweza ukafunika tu sasa. Kwa hiyo hilo ndilo kusudi ambalo mtu yoyote anayehudhuria kambi mwenyeji, nazungumza na wenyeji kwanza, baadaye nitazungumza na watu wa nje. Hilo ndilo jambo ambalo ni la msingi. Mikutano ya makambi tunakutanishwa kwa sababu ya kupata ongezeko la kufahamu ujuzi wa kweli. Lakini jambo la pili, tunapata nafasi ya kuzungumza na Mungu, kwa sababu wakati wote tunakuwa katika mafundisho, hatui katika shughuli zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tutubu dhambi zetu na tutarajie tunapoondoka katika kambi Tuwe na nguvu, tupate badiliko la tabia.
Amina.
Lakini nimalizie faida nyingine ya pili ambayo nahitaji nikumbushe, alafu baada ya hapo tutaendelea. Nitaomba sasa watu wa muda, ili nisije nikapitiliza muda, niweze kufahamu kwamba itakuwa ni muda gani, sije nikapitiliza muda. Sawa. Sasa nisomee hapa, utataja ukurasa alafu utanisomea, utaanzia hapa hivi mpaka kuja hapa.
Ndio. Neno la Bwana linasema katika ukurasa wa 250 na ile aya ya mwisho, anaanza kusema, hebu hotuba ziwe fupi na zinakwenda moja kwa moja kwenye pointi bila ya kuzunguka huku na kule.
Inasemaje? Sawa. Endelea tu.
Kisha acha mazoezi mengine yaingie.
Endelea tu.
Usomaji wa Biblia hasa unapaswa kufanywa mara nyingi, na waamini na wasioamini wanapaswa kupata fursa ya kuuliza maswali.
Sasa hii ndiyo pointi ambayo nilitaka niikazie kwamba tunaambiwa kuhusu habari ya hotuba hiyo, na imani waliotengeneza muda, Mungu awabariki, wametengeneza muda ambao uko vizuri, lakini tunaambiwa tunapaswa kuacha muda wa maswali, na hii nimeiona imetokea. Mungu awabariki kwa ajili ya kuwaacha wale wanaoamini na wale wasioamini kufanyaje?
Kuuliza maswali.
Kuuliza maswali.
Anasema kwenye vipengele ambavyo hawavielewi na mikutano ya pekee yapaswa kufanywa kwa wale wanaopendezwa na kweli na wanaohitaji kufundishwa.
Sasa asante. Kwa hiyo wale ambao kuna vipengele hawataelewa, kwa wageni wetu, kama kuna vipengele hutaelewa, tunaelekezwa na maandiko matakatifu, tutatengeneza makundi kwa ajili yao na kuendelea kujifunza, lakini maswali tutawaruhusu ili tuweze kujifunza kwa pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitaka niweke hiyo ikae katika akili zetu, tutambue makusudi ya kambi, ili tutambue makusudi ya kambi. Sasa tunaenda kwenye mada yetu. Hebu tuseme moto tena, maana tukisema moto tutaweza kutambua ni nini ambacho tunapaswa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyakanazi 2025 kambi Nyakanazi, tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani
Kwa hiyo kumbe tumeitwa, hii isiondoke katika akili. Tumeitwa ili kutengeneza. Unajua leo mtu anaposikia kwanza jina matengenezo, unajua jina hili linaonekana ni baya.
sana.
Yaani unapopita hata katika nyumba za watu ukisema tu mimi ni mwana yani hapo tu mtu anaona kama matusi. Anaona kama matusi, lakini mimi nataka niwatie moyo wana matengenezo. Niwatie moyo watu gani?
Wana matengenezo.
Wana matengenezo, kwamba hilo jina sio tusi. Hilo jina sio tusi.
Amina.
Hilo jina ni sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni sifa ambayo watu wa Mungu wanapewa. Hivi unajua kwa nini unaitwa mwana matengenezo? Kwanza kabla sijasoma Biblia na roho ya unabii, nizungumze kidogo. Unaitwa mwana matengenezo kwa sababu una kitu unachotengeneza kutoka kwenye kile kilichopo. Ndio maana unaitwa nani? Mwana matengenezo. Hebu tusome fungu letu kwanza. Isaya 58:12. Katika kitabu cha Isaya 58 na ule mstari wa 12. Kama umefika msomaji, inasemaje?
Neno la Bwana lasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Endelea tu. Ehe. Asante. Isaya anasema na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Anasema utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Kumbe kuna sehemu pamefanyaje?
Pamebomoka.
Pamebomoka. Kumbe huyu mwana matengenezo ambaye amekuja kutengeneza haji kuanzisha kitu kipya. Hicho ni kitu ambacho watu wanapaswa waweke kwenye akili kwanza. Anakuja kutengeneza pale palipobomoka. Kumbe mwanzo palikuwa pamefanyaje? Pamejengwa. Alafu baadaye pakafanyaje? Pakabomoka. Kwa hiyo anachokifanya ni kuja kujenga hapo palipobomoka, sio kuja kujenga kitu kipya. Ngoja nikuoneshe kitu kwanza katika kitabu cha Wafalme. Nataka nikuoneshe kitu ili tunapopiga hatua tutakapofika mbele sasa tuweze kuelewana vizuri. Nataka nikuoneshe vipande vipande, alafu tukifika mbele utakuja kunielewa vizuri. Nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 18 utaanzia mstari wa 30. Wafalme wa Kwanza 18:30.
Wafalme wa Kwanza 18. Neno la Bwana lasema, kisha Eliya akawaambia watu wote.
Anasemaje? Sasa sikiliza vizuri. Baada ya wana wa Israeli kuondoka katika ibada ya Mungu wa kweli na kuanza kuabudu Baali, tunakuja kuambia Eliya alikuja kuwarudisha hawa Israeli katika Mungu wa kweli. Sasa alifanya nini? Soma sasa.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Eliya anawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Watu wote wakamkaribia.
Akafanyaje?
Wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Akatengeneza nyingine.
Hapana.
Inasemaje?
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Kwa hiyo kumbe Eliya na yeye pia alisimama kama mwana nani?
Matengenezo.
Mwana matengenezo. Maana kuna madhabahu. Tunapozungumza madhabahu tunazungumzia ibada. Tutakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo Eliya anakuja kufufua ibada ya kweli ambayo wana wa Israeli walikuwa wameiacha ya kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hiyo Eliya anafufua madhabahu ile iliyokuwa imetelekezwa akaijenga upya. Kwa hiyo tunapozungumzia wana matengenezo, hawaji kufanya kitu kipya, wanakuja kufanya kitu kilichokuwepo alafu kikaharibiwa. Sasa wao wanakuja kusimama na kukirejesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nataka nisome nukuu moja alafu tupige hatua. Nataka nisome nukuu moja katika kitabu cha Pambano Kuu. Katika kitabu cha Pambano Kuu, Kiingereza ni 388 aya ya 3. Kiingereza 388 aya ya 3. Sasa Viswahili vinatofautiana, ila ni sura ya 21 inayosema onyo la kataliwa. Kwa hiyo kurasa zinatofautiana kulingana na utolewaji wa vitabu, lakini sura huwa haibadiliki. Kwa hiyo sura ya 21 inayosema onyo la kataliwa, onyo la kataliwa, lakini wenye Kiingereza ni 388. Kama umefika nikupatie sehemu ambapo usome 388. Kipengele kinasema Roma ilizuia. Uko 300, nenda 388.
Ngoja. Nataka hapa sasa.
Ndio nimeipata.
Sasa sikiliza vizuri. Hapa ninapitia pitia tu wakati ambapo tutakuja kuanza kujifunza, maana sasa naweka msingi. Anasemaje?
Sura ya 21, onyo la kataliwa. Kwenye hivi vitabu vidogo ni ukurasa wa 324, aya ya mwisho kabisa. Anasema Roma ilizuia na kuwanyima watu Biblia na kuwataka watu wote kukubali mafundisho yake badala ya mafundisho ya Biblia.
Anasemaje? Ehe. Ehe. Subiri kwanza. Tunaambiwa kila kipindi cha zama za giza, mwalimu amejaribu kugusia unabii, na kadri atakavyopiga hatua tutakweza kuona zile siku 1260 au ile miezi 42, kipindi ambacho Romani ilianza kutawala, upapa ulianza kutawala kuanzia mwaka wa 538, tunakuja kuona mpaka mwaka 1798 baada ya kupata jeraha la mauti. Sasa kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha zama za giza, watu walizuiwa kusoma Biblia. Unajua leo Biblia watu wameruhusiwa tu kwa sababu Mungu ameruhusu. Lakini kipindi cha zama za giza, upapa ulipokuwa ukitawala, watu walizuiwa kusoma Biblia na Biblia zikawa zinasomwa na mapadri peke yake na maaskofu. Alafu katika ulimwengu huu likawekwa neno ambalo bado linawafanya watu wanakuwa wazembe. Unaambiwa ukisoma Biblia ukaimaliza unakuwa nani? Unakuwa chizi. Sasa hiyo unaiona wapi? Sasa soma tuendelee. Anasemaje?
Anasema ilikuwa kazi ya matengenezo kurudisha neno la Mungu kwa watu.
Ehe. Kufanyaje? Kwa hiyo kumbe kazi ya matengenezo ni kurudisha neno la Mungu kwa nani?
Kwa watu.
Sijui unaanza kupata kitu. Kwa hiyo unapoitwa mwana matengenezo, unapoitwa mwana matengenezo usijisikie vibaya. Unajua kuna wengine wanaogopa hata kujitambulisha. Yaani kusema mimi ni mwana matengenezo, anaona kana kwamba atajiharibia heshima. Hapana. Wewe ni mtu wa muhimu ambaye Mungu amekuinua kwa ajili ya kurudisha ukweli kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Isaya tena kuanza.
Isaya.
Isaya 58:12.
Neno la Bwana anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Inasemaje? Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
utainua misingi ya vizazi vingi,
utainua misingi ya vizazi vingi.
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Alafu Asante. Kwa hiyo tunaambiwa Isaya anasema wataitwa wenye kutengeneza mahali palipokuwa ukiwa na kurejeza njia zenye kukalia. Kwa hiyo ukimwona mtu ni mwana matengenezo, analeta kitu kipya ambacho Waadventista wa Sabato wa sisi tutaendelea kujifunza hapa kuhusu habari ya kanuni, tutajifunza kuhusu habari ya misingi. Kwa hiyo wale wanaojiita wana matengenezo na wanaleta vitu vipya ambavyo havikuwepo walivyokabidhiwa waasisi wetu. Unajua sisi tunafanya matengenezo ya kuwarudisha watu katika imani waliokabidhiwa Waadventista wa Sabato kuanzia mwaka 1840 mpaka mwaka 1844. Hapo ndipo kuna kweli nyingi ambazo Waadventista wa Sabato walipewa na zikawa msingi wa imani. Kwa hiyo wewe leo ukija na kweli mpya ambazo hazipatani na kweli hizo, utakuja kuona. Leo kuna watu wanazungumza wanabatiza kwa jina la Yesu, si ndio? Ukiwauliza waasisi walibatizaje, au utasikia unajua Mathayo 28 hiyo ilichomekwa na Warumi. Unajua unaposoma kitabu cha leo nabii ukaona ni Warumi. Alafu wanajiita ni wana matengenezo.
Tengeneza
Wengine wanasema Yesu alikufa Jumatano, nao ni wana matengenezo.
hizo.
Sasa ukiuliza nabii ameelezeaje, Unakuta ni tofauti. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuwarudisha watu katika kweli ambayo Mungu aliwapatia. Kwa hiyo wana matengenezo hawaji kufanya kitu kipya, bali wanakuja kurudisha kile kilichokuwepo kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo tumeambiwa kazi ya wana matengenezo ni kurudisha neno la Mungu kwa watu.
Ndio.
Hiyo ndiyo kazi kuu ambayo wana matengenezo waliopewa. Sasa nataka nitumie mfano mmoja ambao ndio utatupelekea somo letu hili kwa muda mrefu. Tutakaa hapo tukilinganisha, tukilinganisha na kuendelea kujifunza. Ninataka nichukue historia ya mwanamatengenezo mmoja. Kuna wanamatengenezo wengi. Yeremia alikuwa mwanamatengenezo, si ndio?
Ndio.
Alikuwa mwanamatengenezo. Tunakuja kuona kina Elia walikuwa na matengenezo. Yohana Mbatizaji alikuwa mwanamatengenezo. Yesu mwenyewe alikuwa mwanamatengenezo. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 15:13.
Mathayo 15:13, neno la Bwana
Inasemaje?
lasema kwamba akajibu
Hebu anzia 10 kabisa ili ipendeze vizuri.
10, anasema akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Anasemaje? Sawa. Endelea tu.
Ndipo wanafunzi wake walipomwendea akamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa?
Sasa sikiliza, Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi, ukianzia 15:1, kulikuwa na mjadala wa Mafarisayo na wanafunzi wa Yesu. Mafarisayo waliwaona wanafunzi wa Yesu wanakula chakula bila kunawa mikono hadi kwenye kiwiko. Sasa Yesu anakuja anatoa ufafanuzi, anasema kwamba mstari wa 10, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Kwa hiyo kulikuwa na fundisho la Mafarisayo na Yesu analeta fundisho lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tuende pamoja. Mafarisayo wametoa fundisho ya kwamba watu wanapaswa wale wanawe mpaka viwiko. Sasa wakila bila kunawa mpaka viwiko, wanakuwa wanakula kwa mikono najisi. Yesu naye anakuja anasema ya kwamba kinachomuingia mtu tumboni hakimtii unajisi. Si kumekuwa na mafundisho mawili. Sasa wanafunzi wakamwambia, hivi unajua Mafarisayo walichukizwa? Sasa Yesu akasemaje? 13.
Yesu akasema, fungu la 13, akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Akasemaje? Kwa hiyo kumbe Yesu anasema ya kwamba kila pando, maana yake kila fundisho ambalo Baba yangu wa mbinguni hakuliagiza lazima litafanyaje?
Litang'olewa.
Lazima litafanyaje? Na tumeona kipindi cha Rumi ya kidini inaingiza mafundisho kubatiza kwa kunyunyiza.
Litang'olewa.
Katika Biblia hakuna kitu kama hicho. Kubatiza watoto katika Biblia hakuna andiko kama hilo. Hebu nisomee kitabu cha Yohana 8. Matendo ya Mitume, samahani, Matendo ya Mitume 8 na ule mstari wa 12, alafu Mathayo tutarudi. Ili ni
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 12.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 12.
Neno la Bwana lasema, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu,
Anasemaje? Kwa hiyo Filipo alikuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, wale waliosikia wakamwamini. Alafu
anasema na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Na watoto.
Hapana,
Kwa hiyo wakabatizwa wanaume na wanawake.
na wanawake.
Sababu ya kufanya wabatizwe, Walisikia Filipo akihubiri Injili wakafanyaje?
Wakamwamini?
Sasa watoto watakuamini?
Hapana.
Jibu ni hapana. Kwa hiyo mafundisho waliokuja kuleta Rumi ya kidini au Papa au Katoliki yalikuwa ni mafundisho ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Sasa tumeambiwa ilikuwa ni kazi ya watu gani?
Wana matengenezo,
Ilikuwa ni kazi ya wana matengenezo kurudisha neno la Mungu mikononi kwa watu. Si tunaona akina Martin Luther walikuja wakainuka, walikuwa ni watu gani hao?
wana matengenezo.
Walikuwa ni wana matengenezo. Martin Luther anainuka anasema ya kwamba mwanadamu anapokea msamaha wa dhambi kwa kuamini nani? Yesu Kristo, na sio kulipia vitubio.
Yesu Kristo.
Sasa utaniambia Martin Luther alibaki humo Katoliki?
Hapana,
Unajua leo kuna watu wanazungumza, oh, nyinyi mnaofanya matengenezo mtakiwa mng'ang'ane humo humo. Sasa Martin Luther apewe muda wa kufundisha aseme vitubio hivyo havitupi msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ni kumwamini Kristo na damu yake. Alafu na mwingine anakuja anasimama, watu lazima walipie vitubio. Hilo kanisa litaenda?
hapana.
Si haliwezi kwenda.
Ndio.
Na wana matengenezo hawakuwa na lengo, tutakuja kuona huko mbele. Waga hawana lengo la kuanzisha makundi mengine, ila ni kwa sababu ukweli wanaopaswa kupeleka watu wanaukataa. Sasa wataendelea kubaki humo? Jibu ni hapana.
Hapana.
Watatoka ili wale wanaotaka ukweli wawafuate kwa ajili ya kupokea nini?
Ukweli.
Endelea sasa kusoma, kuna andiko nimekupa. Matendo ya Mitume. Nisomee 8 anzia mstari wa 36.
Matendo ya Mitume 8,
36.
neno la Bwana lasema,
Nasemaje?
Matendo ya Mitume anasema, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
8:36. Anasemaje? Ehe. Sawa.
Yule towashi akasema, tazama maji haya,
Akasemaje? Tazama maji haya,
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
ni nini kinachonizuia nisibatize? Kwa hiyo huyu towashi anatupa sababu ambayo itafanya mtu yoyote pasipo kuijua hiyo au pasipo kuikiri hiyo hawezi kufanyaje?
Kubatizwa.
Hawezi kubatizwa. Maana anasema hivi, tazama maji haya hapo, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Sasa tuone hichi kinachomzuia asibatizwe, anaambiwa ni kitu gani? Endelea.
Anasema, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Anasemaje? Akasemaje? Ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akasemaje? Kwa hiyo kumbe ili mtu abatizwe lazima aamini. Unajua hapa kuna ndugu ambao nilikuwa najifunza nao, wakifika hapa wanakuwa na kigugumizi. Andiko limesema ya kwamba ili mtu abatizwe sharti aamini Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini anakuambia lazima uamini Yesu ni Bwana na Mwokozi. Hatujakataa, lakini andiko limesemaje? Uamini Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Anasema wa Mungu.
Usije ukaleta kwamba ukiamini ni Bwana na Mwokozi. Hiyo inajulikana yeye ndiye Bwana na Mwokozi, lakini andiko limesema tuamini yeye ni mwana wa Mungu. Unajua kuna watu hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu, ila wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, ila hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Wala Waislamu wako vizuri. Wao wanasema tu Mungu hana nani? Hana mwana wala hana anayefanana naye. Safi kabisa. Lakini kuna wengine wanakiri ni mwana wa Mungu, lakini wanakataa sio mwana wa Mungu. Sasa kwa hiyo tunakuja kuona ya kwamba hayo mafundisho ambayo yaliingizwa, wana matengenezo wanakuja kusimama na kurudisha neno la Mungu kwa watu. Sasa turudi Mathayo. Ndiyo pointi ambayo nilikuwa naelezea, tukajikuta tumefika huko sasa. Mathayo 15 tulikuwa mstari wa 12.
Ndiyo, ndiyo.
Utasoma na 13 tena.
Anasema, Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa?
Anasemaje? Mafarisayo waliposikia mafundisho yako walichukizwa. Subiri kidogo. Hivi unadhani wana matengenezo wanapokuwa wanatoa mafundisho wanapendwa?
Hapana, hapana.
Wanapendwa? Kwa nini wasipendwe na wakati wanasema neno la Mungu? Kwa sababu wanataka kung'oa kile ambacho watu walikuwa wakikiamini kuwa ni ukweli na sio ukweli, kuwarudishia kweli. Mtawekwa ndani tu. Hebu nisomee Ufunuo 9:6. Ufunuo 9:6. Wana matengenezo ni jina ambalo ni sifa, maana limebeba ujumbe wa kuwarudishia watu. 6:9, kitabu cha Ufunuo
Ufunuo 6,
9.
Ufunuo 9 mstari wa 6,
Ufunuo 6:9.
neno la Bwana lasema, na alipofungua muhuri ya tano,
Anasemaje? Alipofungua muhuri ya tano,
nikaona chini ya madhabahu
nikaona chini ya madhabahu.
roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu
Anasema aliona roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu
na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa
na kwa ajili ya ushuhuda walio.
nao.
Sasa unadhani utakawia kuchinjwa? Hautachinjwa hivi kiona. Na sio kuchinjwa tu. Hebu nisomee Waebrania alafu nije nieleze vizuri. Tunaelezea kwa nini Mafarisayo walichukizwa. Waebrania 11. Utanisomea mstari wa 38.
Neno la Mungu lasema, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Anasemaje?
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi.
Sasa tunaelezewa watu hao ambao Waebrania inatoa habari za wale watu walioishindania imani. Tunaambiwa walikuwa watu waliokuwa wakizunguka zunguka katika nyika. Hebu anzia 36.
36 anasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Anasemaje? Sasa watu hao wanasema kuna wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
kwa mafungo na kwa kutiwa wapi?
Gerezani
Subiri kwanza. Unadhani hao walikuwa ni watu gani kwa wale wasomaji?
wana matengenezo
Si walikuwa na matengenezo?
ndiyo
Si walikuwa na matengenezo? Ukisoma Pambano Kuu hii utakuja kukuta habari za Waldensia. Utakuta kukuta habari hizo. Hao walikuwa ni watu ambao walishikilia imani ya kweli. Na leo ukisimama unashikilia imani ya kweli, hautapendwa, kwa sababu wewe utakuja kung'oa kile ambacho watu wanaamini ni kweli, alafu wewe unaona sio kweli na unataka uambie ukweli, watakuchukia tu. Ndio maana leo mtu akisema ni mwana matengenezo, kama mkutano ambao tuliufanya kule ni wapi kule mtumishi? Midao. Yaani mnamaliza mkutano unakuta Waadventista wa Sabato wa nomino na watu wa Jumapili wanakushambulia wewe. Sasa unajiuliza hawa umoja wameutoa wapi? Wanatoa wapi umoja huo? Kumbe shida ni nini? Ujumbe ulio nao wewe unawakata hawa na unawakata hawa, sasa inabidi waungane kwa ajili ya kushughulikia. Hivi Herode na Pilato tunaambiwa walikuwa watu gani? Lakini Yesu anapokwenda kufa.
walishikamana.
Kwa hiyo lazima tufahamu wana matengenezo. Ndio maana tunasema tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani. Kwa hiyo lazima utambue sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo.
Ngoja nikuoneshe kwamba nasema kwa nini sio kazi ndogo. Sasa nisomee kitabu cha Manabii na Wafalme nikuoneshe sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo kama vile tunavyofikiria. Lazima uwe ni mtu wa maombi, lazima uwe ni mtu unayesoma. Sasa utanisomea sura ya 9, utasema ukurasa, utanisomea sura ya 9.
Kitabu ni Manabii na Wafalme,
Sasa anzia hapa. Anzia hapo.
ni sura ya 9 inayosema Eliya mkabili mfalme Ahabu. Anaanza kusema imani kuu na maombi mengi.
Anasemaje? Anzia hapa.
Anasema
Anza kabisa mwanzo tu.
milimani pa Gileadi, upande wa mashariki wa mto wa Yordani, aliishi huko mtu mwenye imani kuu na maombi mengi
Kwa hiyo huko tunaambiwa milimani ya Gileadi aliishi huko mtu mwenye imani na maombi.
mengi.
Alafu wewe leo unasema tumeitwa ili kutengeneza, alafu hata maombi hatuna, si ndio? Imani tu yenyewe hatuna, si ndio? Unadhani tutatengeneza?
Bwana
Kwa hiyo lazima na sisi wenyewe tunaosema tumeitwa ili kutengeneza tutambue sifa za wana matengenezo na tuzifahamu, ili tunapobeba ujumbe uwe ni ujumbe ambao utakuwa ni wenye nguvu kwa ajili ya kuwaokoa wengine. Endelea sasa, nasemaje?
anasema ambaye ilimpasa kurekebisha hali ya uasi wa Israeli wakati wa utawala wa Ahabu.
Endelea tu.
Jina lake Eliya Mtishbi.
Sasa huyo mtu mwenye maombi na imani tunaambiwa jina lake alikuwa akiitwa Eliya Mtishbi.
Hakujulikana kwa sifa yoyote
Yaani kwenye habari ya sifa, yaani hakujulikana,
wala hakuishi katika mji wowote maarufu,
hakuishi katika mji wowote maarufu.
walakini aliingia katika kazi ya Mungu akiwa na roho nyenyekevu ya kumtegemea Mungu tu,
Sikia hiyo pointi ya kwanza. Roho yenye unyenyekevu ya kumtegemea Mungu tu, alafu
ya unyenyekevu, ili amfanikishe.
ili amfanikishe.
Katika kinywa chake mlitoka neno la imani na nguvu, na alijitoa kwa kazi ya Mungu katika maisha yake yote.
Endelea tu. Endelea tu.
Kazi kuu aliyoifanya, kazi kuu aliyoifanya, kazi kuu aliyoifanya ilikuwa ya matengenezo ya dini,
Hebu rudia tena. Hebu rudia tena. Kwa hiyo kumbe Eliya Mtishbi kazi kuu aliyokuwa anaifanya ilikuwa ni ya matengenezo ya nini?
ya dini.
Sasa alikuwa anaziona dini pale anatengeneza kwa udongo, kwamba dini itakuwa pale. Sasa Eliya anaenda anakandika. Jibu ni hapana, anatengeneza kwa neno. Hebu nisomee kitabu cha Yeremia. Katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 na ule mstari wa 10. Ngoja nifike kama ni hapo. Yeremia 1:10.
Anasema
Anasemaje?
Yeremia 1:10, neno la Bwana anasema kwamba, neno la Bwana lasema, angalia, nimekuwekea leo juu ya mataifa
Linasemaje? Anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kufanyaje?
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda na kupanda.
Kwa hiyo kazi ya wana matengenezo, wanafanya kazi ya kung'oa. Tumesoma Mathayo 15 kuanzia mstari wa 12. Tunaona Yesu anang'oa fundisho la Mafarisayo na anapanda. Kwa hiyo kazi ya wana matengenezo ni kung'oa kile ambacho Mungu wa mbinguni hakukiweka na kupanda kile ambacho Mungu wa mbinguni anakihitaji kiwe na kilikuwa kimeondolewa. Kwa tunaambiwa Eliya kazi kuu aliyoifanya ilikuwa ni ya matengenezo ya dini. Kwa hiyo Eliya alikuwa aking'oa mafundisho ambayo wana wa Israeli walikuwa wameyaingiza na kuyaacha mafundisho ya kweli ya Mungu. Sasa Eliya anapoinuliwa anakuja kung'oa na kupanda mafundisho ya kweli. Sasa huyu Eliya, na tumeona anakuja kung'oa, atatumia nini sasa kung'oa na kupanda? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nisomee kitabu cha Yeremia.
Yeremia
Yeremia 23:29.
23:29.
23:29, kitabu cha Yeremia.
Neno la Bwana lasema, je, neno langu si kama moto,
Anasemaje? Je, neno langu si kama moto, asema Bwana,
asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande
na kama nyundo ivunjayo mawe vipande?
vipande?
Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ni kama nyundo. Si mafundi tunawaona, hata kama sisi sio mafundi. Fundi anatumia nyundo hiyo hiyo kugonga nini? Msumari. Na nyundo hiyo hiyo anatumia kufanyaje? Kung'oa. Kwa hiyo tunaambiwa neno la Mungu ni kama nyundo. Kwa hiyo tunatumia kung'oa kutumia neno, na tunatumia kupanda kutumia neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama tulivyoona historia kwa ufupi, tutakuja kuona kwa upana zaidi kwamba ubatizo unabatiza watoto na ubatizo unabatiza kwa kunyunyiza. Lakini ili ung'oe, sasa utasema tu kunyunyiza ni vibaya. Si hapana, lazima uoneshe ubatizo ni hivi, sio hivi. Sasa unakuwa unang'oa na unapanda kile ambacho Mungu ameagiza. Yesu anawaambia Mafarisayo, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mafarisayo wamepanda kunao hadi kiwiko. Yesu anakuja anasema hapana. Hapana. Kwa hiyo Yesu anaonesha. Kwa hiyo kazi ya wana matengenezo ni kurudisha kweli kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndiyo kazi. Na tumepewa ushauri, lazima tuwe watu wa maombi, lazima tuwe watu wa imani. Alafu kazi tunayoifanya ni ya matengenezo ya dini. Unajua leo mtu anaposikia unasema kwamba utatu ni mbaya, mtu anasema mnaingilia makanisa. Lakini ni kazi ambayo wana matengenezo wanafanya, matengenezo ya dini. Unajua leo kumekuwa na ibada nyingi. Kumekuwa na ibada nyingi. Kwa hiyo lazima Mungu ainue watu, wawarudishe watu katika ibada ya kweli. Hao watu ndio wataitwa wana matengenezo. Na wakati mwingine hawatajiita, ila kulingana. Unajua kuna wakati mwingine unaenda kushuhudia, ila mnajifunza sema, ila wewe ni mwana matengenezo eti. Sasa unajiuliza wana matengenezo wanakuwaje? Kumbe kile ambacho unakizungumza kinakufanya wewe ujulikane ni nani? Ni mwana matengenezo. Kwa hiyo ukweli tulio nao ambao tunapaswa kuupeleka kwa watu, huo ndio utakaotutambulisha kuwa sisi ni watu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tusiogope, tusiogope na kuona jina hili kwamba ni aibu. Hapana, tutakuja kuona katika historia wangapi walitumia majina hayo na kazi walioifanya. Kulingana na muda sasa, nataka niache muda kwa ajili ya maswali, na kama kutakuwa na nyongeza ili tubalance muda wetu, na kama hakutakuwa basi tutaendelea kukamilisha muda. Kwa hiyo kwa wakati huu ningemuomba mwenyekiti sasa Aweze kukaribia kwa ajili ya kuruhusu watu wenye maswali na wale watakao kuwa na nyongeza. Sawa sawa. Basi nipende kushukuru kwa utaratibu huo. Sasa nataka nimalizie, alafu baadaye mwenyekiti atatupatia utaratibu vizuri jinsi ambavyo tunapaswa kufanya. Sasa nisomee kitabu cha Yeremia. Somee kitabu cha Yeremia. Yeremia 6
Yeremia 6.
na ule mstari wa 16.
Neno la Bwana lasema,
Anasemaje?
Yeremia 6:16 anasema, Bwana asema hivi,
Sasa sikiliza, anasema Bwana asema hivi,
simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya zamani,
i wapi njia iliyo njema,
i wapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mkaende katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika.
Nafsi zenu.
Kwa hiyo huu ni ushauri ambao Mungu anautoa kwa watu wa Mungu kwamba wakati umefika ambao tunapaswa kusimama na kuuliza i wapi njia iliyo njema. Wakati tulio nao lazima tusimame tuulize njia hii wapi iliyo njema. Alafu anasema tukishafahamu tupite katika njia hiyo, tutajipatia raha nafsini mwetu. Kwa hiyo nilitamani wale wanaosikiliza ujumbe huu na wale ambao tuko pamoja, ambao tumekubali kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi hii, tujitoe kwa moyo tukifahamu ya kwamba kazi hii haina sifa ndani yake katika ulimwengu. Kama unategemea kupata sifa kwa wanadamu, sasa wewe karuke tu kule. Lakini ukishikilia ujumbe huu hautapata sifa kwa wanadamu, lakini utajipatia sifa kwa Mungu, kwa sababu utakuwa ni mjumbe unayesimama kuwarudisha watu katika njia ya kweli. Kwa hiyo mimi na wewe na yule anayesikiliza, ni wito sasa Mungu anautoa, tusimame tukaulize. Unajua leo watu hawataki kuuliza. Mtu anasema unajua mimi nilikuwa Muislamu, nikatoka nikaja nikawa mlokole, sasa nimetoka nimekuwa msabato. Sasa tena kutoka, yani anaona kana kwamba ana mipaka, lakini hatuna mpaka pale tunapogundua hakuna ukweli. Hatutoki katika madhehebu kwa kupenda kwamba mimi natoka hili sasa niingie hili. Tunatoka katika madhehebu kwa sababu ya ukweli kukosekana. Maana tunaambiwa ukweli ndio utawaweka watu huru na ukweli ndio unaowatakasa watu. Kwa hiyo piga hatua sasa kuufuata ukweli, piga hatua sasa, usimame ukaulize hii wapi njia iliyo njema, utembee katika njia hiyo. Utembee katika njia hiyo. Tusiogope watu. Unajua leo watu wanasema ujumbe wa wana matengenezo ni kweli kabisa. Ni kweli, wanachokizungumza ni kweli. Lakini anakuambia mchungaji, mimi atanionaje? Familia yangu itanionaje? Marafiki zangu watanionaje? Majirani wanaonizunguka watanionaje? Hatupaswi kuangalia majirani, hatupaswi kuangalia marafiki, tunapaswa kuangalia neno la Mungu. Yesu anasema hivi, Katika kitabu cha Luka. Katika kitabu cha Luka, asante. Katika kitabu cha Luka, Luka 9 na ule mstari wa 26.
Neno la Bwana lasema,
Anasemaje?
kwa sababu kila atakayenionea haya mimi
Hebu sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Anasema kwa sababu kila atakayemuonea haya Yesu.
na maneno yangu,
Kwa hiyo kumbe Yesu na maneno yake, kuna watu wanaweza wakamuonea haya, kwamba watu wakiniona nimefuata ukweli wanaweza wakaniangalia kwa jicho gani. Sasa Yesu anasema wale watakaomuonea haya yeye na maneno yake,
Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo
anasema siku Yesu atakapokuja, anasema atamuonea haya mtu huyo.
atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu.
Kwa hiyo Yesu atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika, wale wote waliokataa kuufuata ukweli kwa kuona aya ya kwamba watu watawasemaje, Yesu anasema ya kwamba yeye na yeye atawaonea aya. Kwa hiyo mpendwa, nipende kukualika tu tunapoelekea mwisho sasa, nipende kukualika ya kwamba usimuonee aya Yesu na maneno yake kwa sababu ya majirani. Unaposikia ukweli na ukatambua ya kwamba huu ni ukweli, piga hatua ufuate ukweli. Usiangalie watu watakuonaje, usiangalie mko wangapi. Mwalimu wa kwanza alifundisha kuhusu habari za kanisa, tukaona kanisa ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Kwa hiyo kigezo cha kulipima kanisa, usiangalie watu, angalia, je, wanashika amri za Mungu na wana imani ya Yesu? Hicho ni kigezo ambacho kinaweza kukufanya pale utakapokuwa ujione kuwa ni sahihi. Kwa hiyo wale ambao watakuwa tayari kupiga hatua sasa kwa ajili ya kusema ya kwamba mimi na mimi nimeamua sasa kusimama pamoja kwa ajili ya kufanya matengenezo, kuwarudisha watu katika misingi, kuwarudisha watu katika ukweli, basi tutakapokwenda kuomba, ningependa watu kama hao waweze kusimama na kupiga hatua. Lakini na wale ambao tupo ndani ya kanisa tumeona ya kwamba kumbe tulikuwa hatujatambua nini tunachopaswa kufanya katika matengenezo, ningewaomba na sina wote tusimame kwa pamoja ya kwamba sasa tumetambua ya kwamba kumbe kazi kuu ya matengenezo ni kuwarudisha watu katika imani ya kweli ya Mungu. Kazi kuu ya wana matengenezo ni kuwa na maombi mengi, ni kuwa na imani na kujisalimisha kwa Mungu na kumuacha Mungu awe kiongozi katika maisha yetu. Kwa hiyo ningewaomba mpite mbele, mpite mbele, msogee kidogo, ili tunapokwenda kuomba tuombe kwa pamoja na Mungu awabariki. Tusione haya. Yesu amesema atakayenionea haya mimi na maneno yangu, anasema mtu huyo na mimi nitamuonea haya siku ile nitakapokuja. Kwa hiyo tusione haya pale tunapoona ukweli umehubiriwa na ukagusa moyo. Unapokataa ukweli unamkufuru Roho. Tutakuja kujifunza tuweze kuona. Kwa hiyo lazima tuukubali ukweli jinsi ulivyowasilishwa, tusiangalie nani amewasilisha. Siku za mwisho kazi itamalizika kwa ajabu ambavyo watu hawatatazamia. Ukitazamia watu wakubwa, watu wenye elimu, wasomi wasimame na kuhubiri ujumbe huu, utakuwa umechelewa, kwa sababu wasomi wanatamani kupata sifa katika ulimwengu huu, lakini Mungu anachagua watu ambao wamekubali kujinyenyekeza kwa ajili ya kutii. Kwa hiyo nipende kuwaomba sasa, tunapopiga magoti kwenda kuomba, tupige magoti. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako mwingi. Asante kwa sababu umeamua kuwafikishia watu ujumbe katika namna wasioitegemea. Umeamua kufikishia watu ukweli wako vile wasipotarajia.
Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwenye upendo. Tumeona ya kwamba unatamani watu wote wapate kuijua kweli ili waweze kuokolewa. Wasaidie watu wa kijiji hiki cha Nyakanazi waweze kusikia ukweli huu na kuupokea. Wasiangalie ni nani anayeuwasilisha, bali waangalie yanayowasilishwa yanatoka katika neno lako, na wewe ndiye uliyewatuma. Asante kwa sababu tumetambua kazi uliyotupatia. Tumeona kazi uliyotupatia ni kazi ambayo haitupatii sifa katika ulimwengu. Tutaonekana ni watu wenye kudharauliwa kama mwanao Yesu Kristo alipokuja katika ulimwengu. Alikuwa ni mtu ajuaye sikitiko, mtu mwenye kudharauliwa, na sisi pia leo tunadharauliwa na ulimwengu kwa sababu ya ukweli. Tunaonekana watu kama tumechanganyikiwa, tunaonekana watu kama tuliorukwa na akili, lakini tunatambua ya kwamba wewe Mungu unafikisha ujumbe kwa kutumia vyombo vilivyo vidhaifu. Wasaidie ndugu hawa waliopiga hatua sasa kuja mbele. Wametambua wajibu wao kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa watu ili waweze kuokolewa na kazi hii iweze kufungwa na mwanao Yesu Kristo aje kuchukua watu wake. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa, tukiomba uendelee kuwa pamoja na sisi katika kambi hili mpaka mwisho. Yale uliyoyakusudia Bwana yakaweza kunenwa kwa ajili ya kuwaokoa watu wako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, tunaamini utatenda. Masaa na wakati huu tunapokwenda kuhitimisha kipindi hiki, lakini ni mwanzo wa vipindi vingine. Wabariki watumishi wako watakaoweza kusimama kwa ajili ya kuwakilisha ujumbe huu, ili wale watakaousikia pia na wao waandae masikio yao ya kiroho na mioyo yao, ili waweze kuyapokea maneno haya kwa ajili ya kuokolewa. Asante kwa sababu wewe ni mwema, tunaomba na kuamini utatenda, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Basi Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina. Amina.